Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu, limekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu siri inayohusu vema ya afya na biashara au kazi yako. Bila shaka upekee wa biashara yako ndiyo inayovutia wateja wako. Upekee wa kazi yako ndiyo inayovutia wateja ulionao. Upekee wa afya yako ndiyo inayovutia kila kitu kuja kuketi pamoja na wewe. Bila shaka wote mtakuwa mnafanya biashara moja, wote mtakuwa mnafanya kazi moja, wote mtakuwa mna aina ya afya kwa jina moja, lakini tambua wewe una upekee wako katikati ya biashara zote, katikati ya kazi zote, katikati ya kila afya kwa kutajwa kwake na kukufanya popote pale ulipo daima usikose wateja kwenye biashara yako, usikose wateja kwenye kazi yako, usikose wa kuketi pamoja na wewe katika kazi hiyo ulionayo popote pale ulipo. Na bila shaka upekee wa afya au biashara au kazi ulionayo ipo au upo katika neno. Upekee wa biashara yako au kazi yako upo katika neno. Upekee wa afya yako upo katika neno. Na upekee wa afya au biashara na kazi yako upo katika kile ambacho unaona kimekosekana kwa mwingine, kimekosekana kwa yule, kimekosekana kwa yule na yule na yule. Kile ambacho kimekosekana nawe ukamwona yule hafai, kile ambacho kimekosekana ndiyo biashara ulionayo, ndiyo kazi ulionayo, ndiyo afya ulionayo, ndiyo upekee wa afya na biashara au kazi ulionayo hapo popote ulipo. Na wateja wako wanaokuja katika kazi hiyo au biashara hiyo, wanachokifuata ni hicho ambacho kimekosekana kwao. Wanachokifuata ni hicho ambacho kimekosekana ndani yao, nawe ukatamani hata kuwakimbia kwa kuwa hicho kimekosekana kwao, na hicho ambacho kimekosekana ndani yao kimekosekana kwao, nawe ukaona wamekuwa na mapungufu hayo. Ndiyo hiyo biashara yako, ndiyo hiyo afya yako, ndiyo hiyo kazi unayoifanya. Haijalishi wote mnauza machungwa ya aina moja, lakini aina kamili ya chungwa unaloliuza ni kile ambacho unaona kimekosekana kwenye kila kitu unachokiona. Kimekosekana kwa mwingine, kimekosekana kwa wazazi wako, kimekosekana kwenye familia yako, kimekosekana kwenye ukoo wako, kimekosekana kwenye taifa lako, kimekosekana kwenye kila kimoja Na kukiona kile kimoja hakifai, kile ambacho kimekosekana na kuona kila kimoja hakifai, ndiyo hiyo biashara unayoifanya, ndiyo hiyo kazi unayoifanya, ndiyo hiyo afya ulio nayo. Na kufanya, haijalishi ni mtoto wako, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni jirani yako, haijalishi ni nani, ila aliye mteja wako wa kwanza ni yoyote aliye mbele yako. Na kufanya katika biashara au kazi unayoifanya, kamwe usikose wateja, kamwe usikose wa kuinunua, kamwe usikose wa kufanya naye biashara. Katika afya ulionayo, usikose kamwe wa kuhitaji jinsi wewe ulivyo. Usikose kamwe wa kuketi na wewe ukapata furaha na raha ya kuishi pamoja. Na imekuwa ili uifurahie biashara yako, ni lazima uijue upekee wa biashara yako. Ili uifurahie afya yako, ni lazima ujue upekee wa afya yako. Ili ufurahie kazi yako, ni lazima ujue upekee wa kazi yako wewe mwenyewe unayoifanya, pasipo kujalisha wote mnafanya kazi ya muonekano mmoja, lakini kazi au biashara kamili ipo katika muonekano wa neno, upo katika muonekano wa kile ambacho umekitazama na ukakiona kule kimekosekana, na kikasababisha waone wale wote hawakufai. Ukaona kile chochote kilichokuzunguka hakikufai kwa kuwa kimekosekana kile ambacho umekitazama, na kile ambacho kimekosekana na kimekosekana pale ndiyo wewe au afya yako au hiyo biashara yako au kazi yako, na kuonekana katika muonekano huo huo ulionao sasa hivi. Na ndio maana nakwambia hivi, neno la biashara yako au kazi yako au afya yako ni uwepo wako, ni neno uwepo, ikimaanisha popote pale ulipo, kwa uwepo wako kamwe hautakosa wateja, hautakosa wa kuinunua biashara yako, hautakosa wa kuketi kwenye biashara yako, hautakosa wa kuketi kwenye afya yako, hautakosa walio wa pumzisho lako, kwa kuwa hapo ulipo, kwa uwepo wako wewe ndiye kile ambacho kimekosekana kwenye vitu vyote vilivyopo. Wewe ndiye kile ambacho kimekosekana na kusababisha kila kimoja kionekane hakifai kuwepo pale kilipo. Kuona tabia ile ya kila kimoja si njema, haiko vema kuwepo pale, na wewe kwa uwepo wako hapo ulipo ndio umekamilisha tabia ile kuwa njema, biashara ile kuwa njema, yule kuwa mwema, na kufanya uwepo wako hapo ulipo umekuwa ni usaidizi, biashara yako ulipo umekuwa ni usaidizi, na kufanya vyote popote pale kilipo kuja kuketi na wewe, kuketi na wewe, fedha kuishi na wewe, mali kuishi na wewe, watoto kukaa na wewe, kila kimoja kukaa na wewe hapo ulipo, popote pale ulipo. Kwa hiyo ulipo si shaka Kufanikiwa kifedha. Si shaka fedha kukaa kukutazama, kwa kuwa inakutazama, inakutamani kukaa na wewe siku zote. Watoto, mke, biashara, wateja, kila kimoja hapo ulipo kimekutamani kuishi na wewe na kipo hapo ulipo kuishi na wewe. Basi keti kama jinsi ulivyo, fanya biashara yako, fungua ofisi yako, nenda kazini kwako, nenda kwenye biashara yako, hapo hapo ulipo. Pumzisho hili la Mungu liko na wewe hapo hapo ulipo. Wateja wako wanamiminika hapo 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 ulipo. Fedha zinapita kila njia zikukute hapo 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 ulipo. Umefanikiwa kwa kila kimoja. Basi nenda ufurahie maisha yako, na kila anayekushuhudia kwa jinsi ulivyo iwe ni pumzisho kwake. Yoyote anayekushuhudia kwa jinsi ulivyo ni ushuhuda kwake, ni pumzisho kwake katika maisha ya biashara, kazi na afya alionayo. Basi wewe ndiye uliye ile siri ya vema ya biashara na kazi yako, ile siri ya afya na biashara au kazi yako, ikimaanisha msaidizi unayefaa kwenye yule ambaye ulimuona hakufai kwa kuwa kuna kitu kimekosekana ndani yake, na hapo ulipo ndiye uliyekikamilisha. Na kwa jinsi ile ile umekuwa msaidizi unayefaa kwa yule, ndivyo vile vile yule anakuwa msaidizi wa kufaa hapo ulipo na kuto kukosekana hapo ulipo. Basi pokea pumzisho hili na furaha ya raha ya kuwa wewe ndiye ile vema ya afya na biashara au kazi yako, popote pale ulipo, iwe pamoja nawe.